Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, tupo katika kiwanja cha Kiembe Samaki katika mwendelezo wa mashindano ya COCOSPORT NDONDO Cup mwaka 2020. Nikukumbushe kwamba leo ni siku ya pili tokea kuanza kwa raundi ya pili, yaani mzunguko wa pili marejeano, na leo kulikuwa na mchezo uliohusisha timu Prince dhidi ya Basra. Mchezo umemalizika kwa Basra kuweza kukubali kichapo cha bao 1-0. Pembeni yangu ni nahodha wa Basra. Mchezo kiujumla ulionaje kwa siku ya leo?
Mchezo mzuri kiupande wetu sisi kwa sababu tulijipanga, lakini wenzetu wamejipanga zaidi, basi wamewini mchezo.
Labda unahisi wapi ambapo kulikuwa hampo sawa? Mara ya kwanza mmefungwa 1-0, leo mmefungwa tena 1-0. Wapi ambapo unahisi hamkuwa sawa katika mechi zote mbili?
Hakuna sehemu tulikuwa hatupo sawa, ila tu ni ufundi ambao wenzetu wameutumia na udhaifu wetu sisi, basi wamewini wao. Lakini kiupande wetu sisi timu yetu haina mapungufu sehemu yote, kwa sababu tumecheza vizuri, isitoshe tumewini nafasi tumeshindwa kutumia, wenzetu wamepata, wamewini, wametumia. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kimesababisha sisi tupoteze mechi.
Nikushukuru sana nahodha.
Asante.
Naam, huyo alikuwa ni nahodha wa Basra ambapo kwa upande wao alizungumza machache juu ya mchezo wa leo. Naweza kusema kwamba ni mara yangu ya mwisho kuzungumza mimi na yeye kwa vile tayari safari imeshawadia kwao na virago kila vilivyo vyao katika kiwanja cha Kiembe Samaki katika mashindano ya COCOSPORT NDONDO Cup mwaka 2020 umeishia hapa kwa wao. Pembeni yangu ni nahodha kwa upande wa timu Prince ambapo ni mfungaji pia, lakini pia hilo jina linatokana na yeye mwenyewe. Vipi mambo Prince?
Fresh fresh.
Mchezo umemalizika, mmeweza kushinda tena kwa mara nyingine bao 1-0. Ina maana mmeshinda nyumbani na ugenini dhidi ya Basra. Labda tuanze mchezo wa leo, kiujumla ulikuwaje?
Da, kusema la kweli mechi ilikuwa ngumu.
Ndio.
Mechi ngumu, lakini tunamshukuru Mungu kwa leo tumemaliza salama na tumepata pointi 3.
Mnaelekea katika hatua ya 16.
Ndio.
Nini watarajie mashabiki ambapo tumeona wakijaza uwanja kweli kweli mashabiki wa timu Prince?
Cha muhimu kwamba tunasema kwamba yani tutafurahisha wapenzi wetu, tutafurahisha. Tutazidi kufanya kazi, tutajitahidi mechi ijayo, makosa yaliyotokezea mechi hizi mbili tumeyaona, tarekebisha na tutafanya kweli mechi zinazofuata.
Timu Prince tumeona kwamba timu nyingi ambazo zinashiriki katika mashindano haya zimekuwa zikitumia majina ya mitaa au zikitumia majina ya mmiliki, lakini wewe labda ipi sababu ambayo ilikusukuma timu hii kutumia jina lako kama Prince na kuita timu Prince?
Sema la kweli hii timu imeitwa timu Prince kwa sababu ya heshima yangu mie tu. Sema kweli sio timu yangu mimi mwenyewe nimeitwa. Lakini hili jina limepewa kwa heshima yangu mie. Ndio.
Nikushukuru sana Prince.
Asante, nashukuru pia.
Naam, huyo alikuwa ni nahodha lakini pia ni mfungaji, lakini pia ndio jina jenyewe au jina lenyewe lilipotoka hapo kwa timu Prince. Nikwambie tulikuwa katika kiwanja cha Kiembe Samaki katika mwendelezo wa mashindano haya ya COCOSPORT NDONDO Cup mwaka 2020, na nikwambie ni raundi ya pili ambapo jana kulikuwa na mchezo kati ya Beka Combine dhidi ya Jobless ambapo Jobless wameenda moja kwa moja katika nafasi ya 16. Leo ndio hivyo, timu Prince na wao wameelekea katika hatua ya 16. Ni mashindano ambayo yamevuta hisia kweli kweli, mashabiki wamekuwa wakijaza uwanja. Kadri ya hatua za michezo zinavyoendelea, basi viwanja cha Kiembe Samaki kinajaa kweli kweli. Nikwambie sina la ziada, nikwambie tena hivyo, na nikwambie kwamba usisahau kwamba Nyanga Sport Shop, duka ambalo lipo mkabala na benki ya PBZ pale Mwanakwerekwe Zanzibar, vifaa vya soka, vifaa vya michezo mbalimbali vinapatikana. Bado hujachelewa, maana mzigo ni mkubwa kweli kweli, vifaa ni vingi kweli kweli. Mimi ni Saka Mohamed, lakini vizuri sana kwa urahisi Manti, lakini nyuma ya kamera ni Mundhir Al-Khudhair. Asante kwa kuwa nasi na nikutakie jioni njema.